Hey. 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 Hey.
Thank you.
Anaitwa mtu mzima Lil Wiz. Wengi tunapenda kumuita Lil Wayne kwa sababu ndio jina ambalo sehemu nyingi sana ukienda utakuta anamuita hivyo. Track inaitwa Fireman, limeachiwa 2005. So unaweza ukakadiria mpaka sasa na miaka 10 na ngapi? 19, mwakani atimiza miaka 20. You understand? Limetoka Oktoba 25 na limetoka kwenye albamu yake ya Carter 2. Tunajua mpaka saizi yuko 5.
5.
So Carter 2 ndio ilizalisha track bonge moja, track inaitwa Fireman.
Yeah.
So hilo tukasema leo tuanze nalo kwa sababu way back. Yani kesho kutwa tunatimiza miaka 20.
Ah, ni kitambo.
Umri wa mtu huo, mshikaji wangu.
Alafu ni benga.
Dogo aliyezaliwa kipindi kile sasa anaweza anategemea festival.
Ni benga. Beat ka hilo mzee wangu utakuwa upite mtu mwenye pumzi kidogo.
Sasa je, umenielewa?
Verse kama 4 fulani hivi. Noma kichizi.
So ili goma tumeli press play kwa sababu ya kile kitu ambacho kina happen sasa kwenye social media tofauti tofauti, hususan Plus One, kwa sababu kuna kipande kinaonyesha performance ya mtu mzima Drizzy Drake akiwa na niseme father tu, babake Lil Wiz wakiperform somewhere, na pale mbele yao wengine tunaga wamewekewa speaker ili isaidie kurudisha sauti kwao, lakini wao wamewekewa screen ambazo wao wanatazama lyrics pale ili waweze kuwasisahau mistari na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana walivyoona ile issue wakaona, man, washikaji zetu vipi? Yaani kusema kwamba nyinyi ndio mna vitu vingi sana hadi mnasahau lyrics, lakini watu wengine hawajaona kwamba washikaji hawajawatemu wana kwamba wana vitu vingi, wamewatemu kwamba washikaji wameshaishiwa. Sasa hizi nkana wa jamaa wanasahau sahau sana na nini. Watu wamekosoa kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanakubali, wengine wanapongeza, wengine wanakuambia oya, haiwezekani Drizzy pamoja na mtu mzima Lil Wiz mkasahau mistari hivi hivi tu. Lakini hiki ni kitu cha kawaida. Watu wengi sana huwa inawatokea. Lil Wiz yashakaga wazi kwamba yaani kuna ngoma nyingine hata ukimwimbia ubeti wa kwanza wote ukamwambia pige chorus hawezi, kwa sababu amesahau. Anajua yani toka way back mwenyewe unaelewa track ile yenyewe Fireman tumeplay play la 2005, sasa hizi inakaribia miaka 20, simensoma. Lakini kuna wasanii wengine kibongo bongo pia huwa wanaweka wazi kwamba ndio kuna baadhi ya track wanazisahau na vitu vingine kama hivyo. Lakini mtu mzima Alikiba naye juzi juzi hapa yalimkuta, ilikuwa ni anaadhimisha miaka 20 ya alikuwa anaadhimisha miaka 20 ya kuwepo kwenye game pamoja na kufungua na kuzindua media zake kwa maana ya radio pamoja na TV. Akawa anaalika wale wasanii ambao alishafanya nao track kama kina Barnaba, akina Nandy, akina nani. So ikafika time ya kuperform Cheketua ya Barnaba ambapo yeye ndo alikuwa ameshirikishwa. Of course alituonesha kabisa kwamba yeye saizi kichwani kuna vitu vingi sana na amesahau. So kama ukukutana na hii moment au ulikutana nao umeisahau na nini, tuwakumbushe vile ambavyo ilikuwa Barnaba na Alikiba.
Nikupe zawadi, samaki waishi mbali.
Turudie hiyo, turudie. Alright.
Ona, ona, ona.
Tunarudia hiyo verse yangu Barnaba, tunarudia verse yangu.
Kwa kusahau huko unajua kabisa mimi na wewe sasa nani kaka.
Nikupe bahari, nikupe fahari,
Inari nikupe samaki waishi mbali.
Unajua ukianza kufanya mambo ya biashara biashara nyingi sana, kuna vitu kidogo vinakuacha kidogo.
Nakukumbusha.
But like, not music.
Okay. Tuna
This is my thing. Okay.
Nikupe midora.
All right.
Hiyo hiyo. Yeah. Nikupe oh midora. Arusha na Manyara.
Basi nyamaza niimbe, si mimi ndo imba hapo, nyamaza. Wewe nyamaza mimi niimbe.
Mwenye verse twende.
Au vipi bwana?
Tajiri, tajiri, tajiri.
Nyamaza, ushanikumbusha inatosha.
Nimegangamana tajiri.
All right.
Man.
Hivyo ambavyo ilikuwa. So unaona kabisa Alikiba alikubali kwamba oya kweli nimesahau. Hii huwa inatokea sana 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 sana. So kama kuna msanii mwingine usha experience amesahau mistari akiwa staging au performance yoyote ile, tuchane kupitia code ya radio, lakini Facebook na Instagram tunatumia Uplands FM. So hii ni story ya Kinyamwezi kabisa ambayo ni inamhusu role model wa mtu mzima Country Wiz. Tunamzungumzia Lil Wiz. So Country Wiz naye afunguke. Kwanza tumeona role model wake anakosolewa sana kwenye mitandao ya kijamii kutumia ile screen kusoma lyrics. Yeye kwake anaona Kinyamwezi, lakini yeye binafsi aishai perform somewhere afu akasahau kabisa lyrics ngoma za back in days,
Ukisema lyrics watu hawajui bana.
ile mistari ya track.
Yeah.
Yeah.
Fanya hivyo. Mimi nayetokea Njomlole kule na.
Safi.
Tumsikie Wiz.
Kibinadamu inaweza ikatokea, lakini unajua inategemea na mtu amekuwa kwenye game kwa muda gani na amefanya mangapi, amefanya nyimbo ngapi. Mtu kama Lil Wayne, yeye tu kwanza mwaka 2000 I think na saba alishirikishwa kwenye kolabo zaidi ya 150, yani zaidi ya nyimbo 100 plus zilitoka zikiwa na sauti ya Lil Wayne, ukiachilia nyimbo zake mwenyewe ambazo alizitoa, kwa sababu mimi nimekuwa nikimfuatilia Lil Wayne for long time. Kwa hiyo najua Lil Wayne amefanya nyimbo nyingi, naweza nikasema kuliko wasanii wengi sana kwa kutokea vizazi vingi sana katika kizazi chote hichi, umeona bwana. Kwa hiyo kusahau inaweza ikatokea kutokana pia na umri wake, na unajua hawa wenzetu Wanyamwezi wanafanya vitu vingi sana, wanakula makodini manini, unakuta wanapoteza memories, umeelewa bwana. Kwa hiyo inaweza ikatokea, lakini kwangu mimi haiwezi ikatokea because mimi nipo active na sijawahi kusahau hata verse yangu ambayo nilianza kuiandikaga ya kwanza. Yani mimi hata leo ukiniambia niimbe verse yangu ya kwanza kabla sijaanza hata kuingia studio, naikumbuka verse yangu, umeelewa bwana, because sina vitu vingi, umeelewa bwana, nimededicate muziki tu. Kwa hiyo kwenye kichwa changu mimi kinacho take over ni muziki tu, umeelewa, kazi zangu, plans zangu. Kwa hiyo siwezi kusahau chochote ambacho kinahusiana na muziki wangu.
Hivi basi tukiletea interview ambayo imefanya 2015, 16, unaweza kujiuliza udogo ni nani huyu? Mbona simkumbuke?
Kwamba mimi ndo ni sawa?
Yeah.
Hapana, mimi mwenyewe kama country tu. Sina miaka mingi hivyo.
Alafu pia kumbukumbu ziko vizuri.
Mimi yes, nimemwelewa Lil Wayne. Yaani kwa umri wake na ngoma alizozifanya hawezi kuzikumbuka zote.
Sure.
Na nilikupa fact moja, wenzetu hawaperform dakika 2 ujue.
Yeah.
Yaani Lil Wayne na Drake wako stejini pale, amini wanaweza kaenda masaa 3, masaa 2 wako stejini pale. Nilikuwa naona juzi Drake alikuwa ameshare clip yake moja ambayo inamuonesha anakamua t-shirt ambayo
Alikuwa anajifutia jasho.
ina maji kabisa, unaweza kama lita 2 fulani yale maji aliyokamua kwenye ile t-shirt.
Mansi jasho lita 2.
Oh, ukuona?
Ndio ni mengi lakini lita 2.
Ukuona? So inaonesha yes,
Of course niliona lakini yeah, ni jasho fulani anaonyesha kabisa amefanya kazi.
sio poa yani kama amemwagiwa maji, ni vile amekaa stejini muda mrefu. So imagine ana ngoma labda atakuwa perform ngoma labda 15, imagine. Kila ngoma ina dakika 4. Labda ngoma nyingine aliachia mwaka 2002, nyingine labda 2005, huwezi kuzikumbuka kiukweli kabisa.
Yeah, sure.
Yaani hivyo kama alivyosema Country Wiz kwamba mchizi ana ngoma zaidi ya 150 na 200. So huwezi kusema kwa umri wake alivyo ngoma ya mwaka 2021 ataiimba pale vizuri. Lakini mimi ninavyoona ile inamkumbusha tu kidogo. Unajua inamkumbusha ile verse ya kwanza alafu baadaye anazidi kukumbuka.
Yeah.
Tofauti na ile wewe mwenyewe unamwambia DJ chapa namba 2 hapo. Alafu da imekutoka. Hamna hata sehemu ya kuangalia.
Yeah, unapata tu starter pale unaondoka nao.
Watu wanaweza kukupiga mawe. Yes, so ni nzuri. Japo sasa inategemea wewe mwenyewe uko na umri gani kwenye game.
Unyama.
Kama una miaka miwili mitatu mzee wangu unasahau mistari, utaanza kufikiria tofauti.
You never know, pengine nilipitia depression hapa katikati.
Inawezekana labda wewe una hiyo, kuna binadamu ambao wana shida za kusahau. Yaani hiyo tatizo la kusahau yuko nalo, yani anasahau tu.
Oh yeah.
So kwa Lil Wayne na Drake sioni kama ni kitu kibaya. Na kibongo bongo unaweza kufikiri ni msanii gani hata kisahau mistari utaona
Fresh tu Babylon busy mimi nampa.
of course miaka mingi, ana miaka 100, ngoma 100 zimefika.
Kwa ukiunganisha na vikolabo vya madogo madogo ambavyo ana brace zinafika.
Na mikolabo of course. Alikuwa na collab kama 600 hivi, ilikuwa ni mwaka juzi.
Mbona kuna kipindi hapa aliandika Instagram kabisa, jamani, hebu kama kuna dogo nilishafanya naye collab nimesahau, anaweza kanitumia.
No.
Aliposti kabisa kisa clip, najishangaa niko humu, afu simkumbuki kidogo, sikumbuki track, sikumbuki chochote.
Na kingine ambacho mimi nawashangaa Bongo, nimeona pale comment watu wengi wanadisi hicho kitu kwamba hawa wameshaishiwa, hamna kitu.
Inatokea.
Lakini mbona tunaona kwenye uhalisia hata kanisani unakuta kuna zile nyimbo ambazo mmeimba toka unaanza kuwa mtoto, lakini kila siku unaenda na kitabu. Japo kuna wengine haendi na kitabu na anaimba mwanzo mwisho.
Yeah, na kuna wimbo wa taifa kwenye stadium sometimes unaona lyrics zinatembea pale.
Kwamba kuna
Yaani ni wimbo wa taifa lenu, lakini kwenye screen za uwanjani unakuta lyrics zinapita pale. Wanajua.
Kwa hiyo ni udhaifu wa kibinadamu ambao upo.
Yeah.
Kwa hiyo usijifanye wewe unakumbuka kila kitu alafu sahau.
Ah, wewe.
Newa Mitego shamkuta naye.
Okay.
Alafu ni hapa hapa Njombe.
Ilikuwa ngoma gani?
Sikumbuki ni ngoma gani. Sio itafahamika tu kitu kama hiyo. Sababu aliona mashabiki wanaitaka hiyo ngoma aimbe pale au vipi? So alivyoanza ile verse mara amesahau mistari alafu kuta wananchi wanaondoka nayo. So inatokea na inatokea muda mwingine unakuta wasanii hawadili sana na ngoma za kitambo.
Inatokea.
Yaani wasanii wa sasa unakuta labda ngoma leo ya mwaka 2009 akienda kuperform hana mpango nayo.
Haizingatii. Yeah.
So ikitokea labda atakuwa perform siku hiyo ni mtiti.
Hamna screen hapo ndio tutaelewana.
So screen kama uko na bando chap tu pale unaangalia lyrics mbili tatu.
Unaambia wewe wanangu sikilizeni kwanza, ngoja kwanza, ngoja ni Google. Ah wewe. Chat na sisi kupitia 0672783836. Kajiweke busy Instagram pale, uungane na shikaji zetu 10K ambao ni pure kabisa, lakini usisahau kwenda Facebook, YouTube, huko kote. Hizi stories zote kali unakutana nazo kwa so stick around kwenye Boda to Boda leo. Ngoja tuishie kwa Lil Wiz pamoja.